Mimi ni Muhehe ambaye nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ni Muhehe ambaye nimeokoka. Tabia zote za Wahehe nimeziacha, nimeamua kumjua Yesu. Haleluya, haleluya. Sijui kabila gani ambayo mpo mahali hapa, lakini Yesu haangalii kabila lako. Yesu anaokoa. Haleluya, makutano. Yesu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako, yale mambo ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu, Yesu anaenda kuyabadilisha jioni ya leo. Jioni ya leo, historia ya maisha yako, vitabu vya maisha yako vinaenda kuandikwa upya. Haleluya, haleluya. Inaenda kusema na maisha yako jioni ya leo. Inaenda kusoma kile kitabu cha Isaya ile sura ya 9 na ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Isaya ule mstari, ile sura ya 9 na ule mstari wa 6. Tutaenda kusoma maneno haya ambayo maneno haya yanaelezea juu ya ujio wa Yesu. Maneno haya yalikuwa ni maneno ya Isaya akiwa anatabiri ujio wa Yesu ambaye anakuja duniani kukomboa ulimwengu, ulimwengu ambao ulikuwa ukiteswa, ulimwengu ambao ulikuwa umejaa mambo mabaya. Nabii Isaya anatabiri juu ya ujio wa Yesu ambaye ilibidi abebe umbo la mwanadamu ili aweze kumwokoa mwanadamu ambaye alikuwa akiteswa, mwanadamu ambaye alikuwa ametemwa, mwanadamu ambaye alikuwa mbali na uso wa Mungu. Haleluya, haleluya. Tunaenda kusoma kile kitabu cha Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6. Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu wa mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya, haleluya. Nabii Isaya anatabiri juu ya ujio wa Yesu. Nabii Isaya anatabiri juu ya ujio wa Yesu, anasema tutapewa mtoto wa kiume, tutapewa mtoto wa mwanaume ambaye uwezo na nguvu za kifalme utakuwa mabegani mwake. Haleluya, haleluya. Kulikuwa na makusudi kamili Yesu kuzaliwa ulimwenguni, maana ulimwengu ulikuwa umeteswa, maana ulimwengu ulikuwa mbali na Mungu. Wanadamu hawakuwa na mahusiano na Mungu, wanadamu walikuwa wakiteswa na shetani. Ilibidi Yesu aje azaliwe kwa umbo la mwanadamu ili aweze kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa mbali na uso wa Mungu. Tunafahamu katika historia ya Biblia ya kwamba wanadamu walikuwa mbali na uso wa Mungu baada ya kutenda dhambi. Haleluya, haleluya. Nikwambie tu jioni ya leo, kitu kinachokutenga mbali na uso wa Mungu ni dhambi. Hakuna kitu kingine ambacho kinakutenga mbali na uso wa Mungu na zaidi ya dhambi. Jioni ya leo ni kutabiria ya kwamba, jioni ni kuhakikishia kwamba Yesu anaenda kuitoa mizigo yako. Yesu anaenda kuzitoa dhambi zako. Haijalishi umekuwa nazo kwa muda gani, Yesu anaenda kuitoa mizigo yako. Yesu anaenda kuyaweka huru maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maneno ya Mungu yanasema ya kwamba kule kuwa kama Mungu hakuona kama kitu cha kushikamana nacho, akashuka ulimwenguni ili aweze kumkomboa mwanadamu. Yesu alikuwa ni Mungu mbinguni, alikuwa akisujudiwa na maserafi na makerubi, lakini hakuona kama kitu cha kuendelea kushikamana nacho. Haleluya, haleluya. Akamwona mwanadamu wa thamani, akakuona wewe mtu ambaye wa thamani, akashuka ulimwenguni ili aweze kukuokoa wewe. Hakuona kule kuabudiwa kama ingefaa, kama wanadamu wangeendelea kuteswa. Aliona kule kuabudiwa hakutofaa, kama mwanadamu angeendelea kufa katika dhambi. Na Mungu anasema, maneno ya Mungu anasema ya kwamba anakichukia kifo cha mwenye dhambi.
Nini ufe kwenye dhambi wakati unaisikia injili masikioni mwako jioni ya leo? Ya nini uendelee kufa katika dhambi na kuteseka katika dhambi wakati Yesu anahubiriwa katika viwanja hivi? Jioni ya leo mahali hapa uweze kumkabidhi Yesu maisha yako. Mkimbilie Yesu Baba, mkimbilie Yesu Baba. Yesu yuko mahali hapa kubadilisha maisha yako, kubadilisha historia ya maisha yako. Yawezekana ni magonjwa, hakuna ugonjwa mkubwa mbele ya Yesu. Jina la Yesu linatosha, damu ya Yesu inatosha kubadilisha maisha yako. Alisema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya, haleluya. Hakuna jambo ambalo ni gumu mbele ya damu ya Yesu. Tunakutamkia jioni ya leo, hakuna jambo ambalo linashindikana mbele ya Yesu Mnazareti, ambaye uwezo wa kifalme upo mabegani mwake. Haleluya, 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 haleluya. Nikuhakikishie jioni ya leo, yawezekana umekata tamaa, unasema nitakufa na ugonjwa huu. Nikuhakikishia kwamba hautakufa kwa ugonjwa huo ukimkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Yupo Yesu mwanaume, yupo Yesu mwanaume. Wapo wagonjwa ambao katika Biblia yupo ile mwanamke tunamkumbuka aliyeteswa na teso la kutokwa na damu kwa miaka mingi. Alipokutana na Yesu, historia ya maisha yake ilibadilika, ilibadilika, ilibadilika. Historia ya maisha yake ilienda kuandikwa upya kwa kugusa pindo la Yesu. Haleluya, haleluya. Tutaweka mikono juu yako jioni ya leo, tutaenda kusema na maisha yako, tutaenda kusema na hatima yako. Yesu anaenda kukuweka huru. Haleluya, haleluya. Yesu anaenda kukutoa katika yale mateso. Yawezekana teso lako ni uchawi, wachawi wamekufanya wewe kama mpira wao, wanapiga huku na kule. Jioni ya leo unaenda kuweka huru. Jioni ya leo wanaenda kustaafu kazi zao. Haleluya, haleluya. Yupo Yesu mwanaume, yupo Yesu mwenye nguvu ambaye kaburi lilishindwa kumshika. Haleluya, haleluya. Nguvu ya kaburi ilishindwa kumshika Yesu. Haleluya, haleluya. Tunatambua ya kwamba lipo kaburi moja tu ambalo halina mfupa. Makaburi yote duniani yamejawa na mifupa, lakini lipo kaburi la Yesu ambayo nguvu ya kaburi na kifo vilishindwa kumshika kwa sababu ya ile nguvu na mamlaka aliyokuwa nayo Yesu. Iweje uendelee kuteswa na wachawi? Iweje uendelee kuteswa na waganga? Iweje wagonjwa waendelee kukutesa wakati Yesu yupo, Mungu mwenye nguvu na mamlaka ambaye anaenda kuzitikisa ngome zao jioni ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Nguvu ya Yesu iko mahali hapa, nguvu ya Yesu iko mahali hapa. Yawezekana unanisikia huko mbali, nikualike katika viwanja hivi, fanya mbio haraka. Yawezekana ulifika mahali hapa kuwa kama mtazamaji, kuwa kama mtazamaji, lakini uondoke na teso lako. Nikuhakikishie jioni ya leo, hautojuta kwa maamuzi ambayo utachukua kusogea hapa, ili Yesu aweze kubadilisha maisha yako, ili Yesu aweze kubadilisha maisha yako. Nikuhakikishie, yupo Yesu Mnazareti, yupo Yesu mwenye nguvu ambaye huyo ametutuma mahali hapa, ametutuma mahali hapa. Hatujaja mahali hapa kama maigizo, tunamtangaza Yesu aliye hai, ambaye anatenda kazi, ambaye kazi zake zote zinadumu. Yesu akikuponya harudi kule tena. Yesu akikuponya uponyaji wake ni wa milele. Haleluya, haleluya. Nikuhakikishie nguvu za Yesu ziko mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Hautajuta uamuzi wako. Haleluya, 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 haleluya. Twende tukasome tena.
Kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 25. Bwana Yesu anasema, maneno ya Mungu anasema, mimi naam. Haleluya, haleluya. Ambaye ana Biblia kwa karibu atufungulie kitabu hicho na aweze kunisogezea mahali hapa niweze kusoma kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaiah 43 verse 25. 25. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno matakatifu ya Mungu yanasema katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 25. Nasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sito zikumbuka dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapokusamehe dhambi zako, Yesu anapokusamehe dhambi zako, sio kama wewe kwa sababu umelia sana, sio kwa sababu wewe umepewa sana. Yesu anakusamehe dhambi zako kwa ajili yake mwenyewe. Huo ni upendo wa namna gani? Huo ni upendo wa namna gani? Yesu anakusamehe dhambi zako si kwa sababu umeteswa sana, sio kwa sababu umelia kilio kikubwa sana. Anakusamehe dhambi zako kwa ajili yake mwenyewe, na anasema hatazikumbuka dhambi zako milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anakusamehe lakini bado anakumbuka ule ubaya wako. Mwanadamu anakusamehe lakini anakumbuka machungu uliyomsababishia. Lakini Yesu Mnazareti akikusamehe dhambi zako anazisahau umbali wa magharibi na mashariki, hatazikumbuka tena. Haleluya, haleluya. Anakusamehe bure na hataikumbuka dhambi yako tena. Haleluya, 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 haleluya. Huo ni msamaha wa namna gani? Na hilo ni pendo la namna gani ambalo Baba yetu ametupa, tunaitwa wana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu yanasema ametuhamisha katika ulimwengu wa giza na kutuingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake, na hivyo ndivyo jinsi kulivyo. Haleluya, haleluya. Yawezekana giza lako ni uchawi, yawezekana giza lako ni ushirikina na uganga, yawezekana giza lako ni magonjwa yako. Yesu yuko mahali hapa, anaenda kubadilisha historia yako, unaenda kuwekwa katika ulimwengu wa mwanga, unaenda kuwekwa katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake, unaenda kufurahia raha za kuwa na Yesu. Haleluya, haleluya. Kuokoka ni raha, watu wa Mbasa. Nikwambie tu, kuokoka ni raha. Kuokoka ni raha jamani. Watu tuliokoka hata tunapoenda kulala hatufikiri nini kitatokea usiku. Watu tuliokoka hatufikiri nini kitakachokutukuta usiku. Tunalindwa na Mungu kwa uwezo wa namna ya ajabu sana. Hatuhitaji kuweka walinzi vitandani kwa sababu yupo Yesu, yupo Yesu mwanaume ambaye anatulinda kwa nyakati zote. Wewe umejenga nyumba yako na mageti yote na walinzi wote, lakini wachawi wanakuja kitandani mwako. Lakini tuliokoka, walinzi tunao nje na Yesu ambaye anatulinda, yanasema yeye yupo karibu hata zaidi ya mavazi tunayoyavaa. Haleluya, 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 haleluya. Lisifiwe jina la Yesu, lisifiwe jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu yuko mahali hapa kubadilisha maisha yako. Yesu yuko mahali hapa kuweza kukutoa mizigo yako.
Hatua yako ni moja tu, kumkiri huyu Yesu. Hakuna namna yoyote ile utakuja na ugonjwa wako mahali hapa, lakini usipomkiri Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaenda kuteswa tu. Nikualike jioni ya leo mahali hapa ya kwamba umpokee huyu Yesu ambaye tunamtangaza mahali hapa, ya kwamba akabadilishe maisha yako. Huyu Yesu akabadilishe historia ya maisha yako. Yesu ni mzuri jamani, Yesu ni mzuri jamani, Yesu ni mzuri jamani. Haleluya, haleluya. Twende tukasome kile kitabu cha Kolosai wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 13. Maneno ya Mungu yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza. Sema katika nguvu za giza,
Katika nguvu za giza.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Haleluya, haleluya. Yani ametuhamisha katika zile nguvu za giza akatuingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake, na pia tunapata ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Haleluya, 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 haleluya. Na akitusamehe hatakumbuka ubaya wetu, akitusamehe hatakumbuka ubaya wako uliotenda.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sharti ni moja tu, umkubali Yesu abadilishe maisha yako, umkubali Yesu aingie ndani mwako. Haleluya, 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 haleluya. Ninahisi uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Siendelei kuhubiri tena, na nataka nialike watu mahali hapa ambao jioni ya leo wanasema tupo tayari huyu Yesu abadilishe maisha yetu. Wanaosema tupo tayari Yesu abadilishe maisha yetu. Haleluya, haleluya. Wanaosema tupo tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi makutano tusimame, basi makutano wote tusimame. Mashemas, naomba tuwe makini tuweze kuwasogeza watu hawa mbele. Tunaweza tukasogea mahali hapa, makutano wote tusogee mbele, hatutachukua muda wako mwingi. Haleluya, haleluya. Praise team, mnaweza mkanianzishia wimbo mmoja.